Nashukuru sana kupata nafasi ya kufungua duka hili jipya hapa Mlimani City ambalo linaitwa LC Waikiki. Na Waikiki ni Kituruki, kimaanisha kwamba rafiki. Lakini muhimu sana ni kwamba mimi nimepewa na Mheshimiwa Rais kazi ya kusimamia sekta mbili, viwanda na biashara. Maanake viwanda viongezeke na biashara ziongezeke Tanzania. Kwa hivyo fursa ya kufungua duka hili ni kwamba tumeongeza biashara. Kwa hatua ya kwanza ni hiyo kwamba tunapaswa kuona biashara zinaongezeka. Ziongezeka biashara maana yake ni mambo mawili makubwa. Moja, tunaongeza kodi ya serikali. Kwa hiyo hapa tayari TRA wanasemea, nimeingia tayari wateja ni wengi, kwa tunafahamu kwamba kodi ya serikali imeongezeka kupitia mauzo ya bidhaa hapa. Lakini la pili, tunataka kwamba viwanda na biashara ziongeze ajira. Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba Watanzania wamepata kazi. Na nimeshauliza, ndio swali langu la kwanza nikifika. Wameniambia hapa tayari duka lililofunguliwa wameshaajiriwa Watanzania 50. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwamba Watanzania wenzetu ambao walikuwa wana kazi immediately wamepata kazi, vijana wa Kitanzania 50 kabisa kabisa. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo ni zuri. Kwa hiyo kwetu kama serikali tunashukuru kwa mambo mawili. Biashara zinaongezeka, inamaanisha kwamba tunaongeza uchumi, lakini tunaongeza kodi ya serikali, na tatu tunaongeza ajira. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu kwa uamuzi wao wa kufungua biashara hapa Tanzania. Na wamenieleza kwamba duniani wana biashara 1152, na hiyo waliofungua leo inakuwa ni duka la 1153 duniani kote. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Tanzania kwa juhudi ambazo serikali inafanya za kuvutia wawekezaji, hawa ni miongoni ambao wamevutika, wamekuja kuwekeza hapa, na tunaamini watatengeneza faida na serikali itatengeneza ajira pamoja na kupata kodi kwa ajili ya kuendesha kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, tumezoea nyakati za sikukuu kama hizi wafanyabiashara wanapandisha bei ya vitu. Nini kauli yako kama waziri?
Kauli yangu ni kwamba wafanyabiashara duniani kote ilivyo, wakati wa sikukuu huwa wanashusha bei. Ndio maana ukienda maduka ya Ulaya, Marekani, huko Asia, maduka yamejaa sales 50% off. Tunatarajia na wafanyabiashara wa Tanzania wastaarabike. Baada ya kupandisha bei wakati wa sikukuu, ni muda mzuri wa kushusha bei ili kila mwananchi aweze kufurahia sikukuu, iwe ni bidhaa za nguo, iwe ni vyakula, kila aina ya bei. Tunatarajia wafanyabiashara wa Tanzania wawe na ustaarabu wa kushusha bei ili kila Mtanzania hapo alipo aweze kufaidika na sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya.